Abdukiba ameamua kuongeza mke wa pili. Ameweka video hii unayoitazama hapa kwenye peji yake ya Instagram na kushukuru tu kwamba alhamdulillah. Lakini pia nimeona wanafamilia wake wengine wameposti kwenye peji zao huko Instagram na kumpongeza Abdukiba kwa kuweza kuongeza mwanamke mwingine. Ifahamike kwamba mke wa kwanza alimwoa kipindi kile ambacho Alikiba alifunga ndoa na yeye hakukaa sana akaoa mke wa kwanza. So huyu kwa tafsiri hii ni kwamba ni mke wa pili ambaye anafunga naye ndoa. Ndio hivyo tena, ameamua kushare hizi na sasa hivi imekuwa sio siri tena, ni jambo ambalo huko mtandaoni lipo wazi kwa watu ambao pengine wanawafollow members wa hii familia ya Alikiba na Abdukiba. Na ndoa hii pia ya Abdukiba naweza kusema imekuwa ya kimya kimya, haijawa ndoa ambayo pengine watu waliifahamu kabla. Nakumbuka hata ndoa yake ya kwanza pia ilikuwa ni hivyo hivyo, ilikuja tu picha zikaanza kuonekana huku mtandaoni, hakukuwa na dalili zozote zile mtandaoni huku ama mbwembwe ambazo tumezoea kuziona kwa mastaa wengine. Ndoa zake nyingi zimekuwa ni za watu wanashangaa tu zinaonekana mtandaoni tayari zimekwisha fungwa. Ndoa ya kwanza na ya pili hii pia zimekuwa zinafanana. So tuseme tu hongera kwa Abdukiba kwa kuweza kuongeza mke wa pili, kwa sababu dini yake inaruhusu kuwa wake wanne. So maybe atakuja kuongeza watatu na wanne, lakini so far amesha kuonesha kwamba ana mke mwingine wa pili. Hongera sana kwake. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.